Mtazamaji, natoka hapa KM Infinity naelekea duka lingine ambalo liko wazi kwa sasa, linatoa huduma. Je, ni huduma zipi? Duka linaitwa Elegant Boutique kama ambavyo unaona hapa. Tunakuja hapa kuangalia namna ambavyo mfanyabiashara huyu ambaye ni mwanamama nakutana naye hapa anavyofurahia uwepo wa hapa Morocco Square. Mama, shikamoo.
Marhaba, karibu.
Habari za kwako?
Salama.
Ndio.
Karibu sana Elegant Boutique.
Ndio.
Hapa natoa huduma ya nguo za kiume, suti za kiume, trousers, pochi za kubeba laptops na nguo za kina mama, office trousers, office suits, blouses, skirts. Kwa kweli tumefurahia kuwa hapa, ili ni jengo nzuri na tunataka pia kuleta nguo high quality kukidhi mahitaji ya wateja wako kwenye mazingira haya.
Aha. Lakini kabla huja maeneo haya hususan katika floor hii ya kwanza hapa Morocco Square, awali biashara zako ulikuwa ukizifanya jengo lipi, na je, utofauti ambao unauona kwa sasa?
Yeah. Nilipoanza biashara nilienda Mwenge.
Aha.
Nilipoacha ajira nikaingia Mwenge.
Ndio.
Mwenge ndio nimekaa miaka yote. Lakini nilipopata opportunity nikaona jengo la Victoria linafunguliwa, tukaenda pale.
Wow.
Lakini hatimaye tukaona hili ndio linapendeza kwa biashara zetu. Kwa hivyo ndio nikaomba hapa Morocco Square. Nashukuru Mungu ndio wakanipa nafasi, na kwa kweli mazingira ni tofauti kabisa na Mwenge.
Lakini unaweza ukatuelezea hatua ambazo ulipitia ili wewe kuweza kupata nafasi ya kufanya biashara hapa ukilinganisha na sehemu nyingine, ukiwa ni mfanyabiashara mkubwa ambaye umezunguka sehemu mbalimbali, unazizungumzaje hizo hatua za Shirika la Nyumba la Taifa?
Nimefurahia kwa sababu hapa nilipokuwa Mwenge, Mwenge sio mbaya, lakini sasa ni lazima uende kulingana na vile trends zinabadilika. Unakuta sasa hivi watu wanataka kwenda kwenye shopping malls. Na kwa kuwa mfanyabiashara hutakiwi kusimama pale pale ulipoanzia, nimekuta kwamba hapa Morocco Square nikaona pana kwangu sasa hivi pale nataka kuprogress kwenye biashara yangu ndio patanifaa. Yes, na kwa kweli sikupata usumbufu. Nilipoenda kule headquarters nikaomba nafasi, wakaja wakanionyesha. Unfortunately nilikuwa nimechelewa kidogo, kwa hivyo lakini nikapata hapa. Lakini penyewe ni pazuri.
Aha. Na hapa ambapo umepapata sasa, hebu mwambie mtazamaji ambaye anatuangalia, ambaye anatamani sasa kufika walau kufanya shopping hapa Elegant Boutique, ubora wa bidhaa zako ambao una imani wewe unafanya biashara zenye ubora ambazo zitaendana na quality ya jengo.
Mimi najisifia kitu kimoja, Elegant, kama unavyoona jina langu ni vitu vyetu ni elegant. Hatu compromise quality. Sisi wateja wetu tumekuwa nao zaidi ya miaka 20 na wametupenda kwa sababu ya quality. Na ninamuomba Mungu pia aniwezeshe niendelee hata kuwapa bidhaa bora zaidi, kwa sababu mteja anarudi kwako kulingana na ubora na pia customer service.
Aha. Hivi nikikuuliza mama yangu, jengo hili unaweza ukalifananisha na jengo lipi katika jiji hili la Dar es Salaam au nchini Tanzania, kwa sababu umezunguka sehemu mbalimbali wewe mpaka nje ya nchi?
Kwa kweli sijaliona. Hili jengo liko very unique. Tuko very unique, na wateja wanaotarajiwa kuja hapa kufanya biashara wataleta mixture ya mchanganyiko mzuri wa watu watakaokuwa wana patronize hili jengo.
Mchanganyiko.
Hili jengo limejengwa vizuri sana na liko sehemu nzuri, kwa sababu unaona ni mkutano wa barabara. Watu wakitokea Kimara, Mbezi Juu wanafika hapa na mwendokasi. Wakitoka mjini, wakitoka Masaki, wakitoka Oysterbay wanafika kwenye mataa ya Morocco, wameshafika Morocco Square. Wakitoka Tegeta, Boko, wanashuka barabara ya Mwai Kibaki. Wakitokea Mwenge, Survey wanafika hapa Morocco. Kwa hivyo hii jengo liko positioned sehemu nzuri sana.
Kwamba mtu hawezi kupotea. Yaani liko so obvious. Ukifungua macho Morocco Square, ukifungua macho Morocco Square.
Wow.
Yeah.
Elegant Boutique, kipindi hiki tunaelekea msimu wa sikukuu. Wateja watarajie nini kutoka duka lako hili ambalo liko katika jengo la Morocco Square?
Sasa hivi ni mwisho wa mwaka, kuna graduations nyingi, kuna harusi, kuna ubatizo, kuna sherehe tu za nyumbani, kuna party tunaalikwa kila sehemu. Kwa hivyo hapa kwangu Elegant Boutique, wale wateja wanaonifahamu wakiingia tu kwenye Instagram yangu elegantboutique_fashion, tuna post nguo zote tunazozileta. Watakuta nguo za aina yote, watakuta nguo za baba, suits, watakuta suruali, watakuta na viatu. Akina mama kama unavyoona kuna pochi nzuri sana, watakuta nguo za sherehe, sherehe za harusi, send off, mahari, watakuta nguo za kwenda kanisani, na wenzetu Waislamu watakuta nguo zao nzuri refu mpaka chini. Kwa hivyo sisi tunaketa kwa wateja wote, haswa akina mama.
Kila la heri mama.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, naachana na mama hapa ambaye yeye anahusika na uuzaji wa vitu mbalimbali kama ambavyo unaviona kupitia runinga yako. Ni Elegant Boutique iliyoko ndani ya jengo la Morocco Square lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, mradi mkubwa ambao sasa mambo ni bam bam. Sasa ni kipindi hiki cha sikukuu, biashara zimekushaanza. Karibu uchangamke ili uweze kupata kile ambacho unakihitaji. Kila kitu kiko mahali hapa. Na mtazamaji, tuendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, na hapa mara hii ni katika biashara ya nguo, pochi, viatu, nguo za watoto, nguo za kiume na kadhalika. Panaitwa Irada Style, yuko ndani ya jengo hili la Morocco Square. Habari za wakati huu?
Salama.
Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani na imekuwaje leo Irada mko mahali hapa na si sehemu nyingine?
Naitwa Switi Mrisho Senga. Tuko hapa Morocco Square, tuna duka hapa Morocco Square. Tunauza vitu tofauti tofauti vya kike, vya kiume, vya watoto, vya wakubwa. Ya, ndo tupo hapa.
Majengo yako mengi sana, sehemu nyingi sana hapa jijini Dar es Salaam. Kwa nini Irada mkaja hapa Morocco Square?
Kwa sababu jengo ni tulikuja kuangalia, kufanya research, jengo ni zuri, ni kubwa. Na tunatumaini kutakuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu pia, kwa sababu pia ni karibu na barabara. Sasa yani jengo tulilipenda sana, ndo tukaamua tuje hapa. Yeah.
Tunapoiangalia Irada Style, lakini tunaangalia na maduka mengine yaliyoko sehemu mbalimbali huko Kariakoo na kadhalika. Cha pekee kwenu ni kipi?
Cha pekee kwetu Irada Style, vitu vyetu sisi ni vya brand. Yeah, tunatoa Uturuki na pia tunashona wenyewe.
Kwa viko ambavyo mnashona na viko ambavyo
Vipo ambavyo tunashona wenyewe na vipo ambavyo tunatoa Uturuki. Only Uturuki. Ni brand kabisa.
Miundombinu iliyoko mahali hapa ni rafiki kiasi gani katika biashara yenu?
Miundombinu hapa ni kuna ngazi za machine zile, kuna AC zipo, kuna lift pia. Sema mtu yoyote anaweza akaja, awe mlemavu, awe mzima, yoyote anapanda na anafika sehemu husika.
Mtanzania ambaye anatuangalia wakati huu, lakini nadhani mtakuwa mmejipanga pia kuhudumia na hata watu wengine, kwa sababu ukizingatia hapa watafika watu wa kila aina. Watarajie nini kutoka kwenu?
Yeah, watarajie vitu vizuri na watarajie chochote watachokihitaji hapa watakipata. Na pia bei sio kubwa sana, ni za kawaida ambazo mtu yoyote anaweza kuhudumiwa kwa bei yoyote ambayo anaweza kuikuta hapa. Yes.
Haya, ni kushukuru sana mama wa Irada, naona mambo yenu ni mazuri, ndio kama haya mtazamaji wanaposema wana vitu mbalimbali, kuna vitu kama hivi kwa wakina mama, kuna nguo kama hivi, lakini vitu viko tofauti tofauti. Wao nao tayari wamekwisha anza kutoa huduma. Karibu basi uweze kujipatia kile ambacho kinapatikana mahali hapa, na wale wote waliofungua biashara zao katika jengo hili la Morocco Square. Tunaposema Morocco Square now open, ndio haya unayaona.
Na mtazamaji, tuendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, na leo tuko katika jengo la Morocco Square, jengo ambalo limekusanya huduma mbalimbali zote unazipata kwa pamoja mahali hapa. Tumeshuhudia, tumeona watu wa nguo, watu wa vitasa, lakini vile vile tumeweza kuona watu wa mambo ya uso, ngozi na kadhalika. Na sasa ni mambo ya ili unapokuja kufanya shopping, unapokuwa nyumbani umekaa pale unataka kula, unafika maeneo kama haya ambapo sasa tuko hapa Islands Food Point. Habari za kazi chief?
Safi na salama, habari ya wewe?
Salama kabisa. Haya, tueleze mwenzetu hapa unatoa huduma gani?
Hapa kunakuwa na huduma ya asubuhi na mchana kwa sasa hivi, ambao asubuhi kunakuwa na breakfast, mchana kunakuwa na lunch.
Aha.
Asubuhi kunakuwa na menu tofauti tofauti.
Walau basi kumtamanisha mtazamaji wetu, kwa sababu tayari mmekwishaanza kutoa huduma na naona mambo jikoni yanachemka chemka.
Ya sasa hivi tunatayarisha vya mchana. Ya asubuhi kwa siku ya leo Ijumaa unakuwa tupiki asubuhi. Tunatayarisha Ijumaa ambao kunakuwa na biriani tu. Biriani na chips mayai, chips sausage, chips kuku.
Aha.
Ya, zaidi.
Na sasa Morocco iko open kwa sababu sasa tunakaribisha watu waweze kufika hapa, wengine wananunua nguo kule, wengine wanakula hapa.
Ni kweli? Ni kweli? Au
Tumia fursa hii kuweza kuwakaribisha basi waweze kufika mahali hapa.
na wakaribisha sana Islands Food Point waje wapate chakula kitamu na kizuri sana. Na pia tunapokea maoda mashughulini, harusi, misiba, hivyo.
Aha.
Yeah.
Lakini jengo hili la Morocco Square unadhani kwa namna gani litatimiza ndoto yenu ya utoaji wa huduma za chakula?
Litatimiza ndoto yetu kubwa sana kutokana ni jengo ambalo ni kubwa na ni jengo ambalo litapata umaarufu kwa sababu inavyosemekana ni jengo kubwa kwa Afrika, itakuwa ni mall kubwa. Kwa hiyo nina imani itatimiza malengo yetu.
Aha.
Yeah, kwa sababu.
Basi asante, tukutakie kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yako, na ili kumwonyesha mtazamaji wetu kwamba kweli tunaposema Morocco sasa kuko wazi, Morocco kumefunguliwa, tunaenda kuangalia yale ambayo mnakorokochoa korokochoa kwa sasa.
Asanteni sana, karibuni sana. Ndio. Ndio. Karibuni sana.
Asante. Shirika la Nyumba la Taifa katika kuhakikisha jengo hili linakuwa salama, kuhakikisha wateja walioko ama wapangaji walioko mahali hapa wanakaa vizuri bila bughudha yoyote. Msimamizi wa eneo hili ni afisa miliki kutoka NHC Bwana Stanley Msofe. Hebu tueleze kwa namna ambavyo umejipanga. Tumeshuhudia baadhi ya wafanyabiashara wamekwishaanza shughuli zao. Wewe ambaye unahusika na jengo hili umejipanga vipi kuhakikisha hawa watoa huduma na wale watakaokuja kupata huduma mahali hapa wanakuwa salama na wanapata huduma zinazostahili?
Naam, asante sana. Shirika la Nyumba la Taifa ndio msimamizi wa jengo na mimi kama afisa ambaye nina wajibu au jukumu la kusimamia miundombinu na huduma zinazotolewa katika jengo hili. Moja tena huduma zimeshaanza kutolewa na tunahakikisha zinaendelea kutolewa katika ufanisi, lakini pia kuwasimamia watoa huduma, kwa sababu kutoa huduma ni kitu kimoja. Kwa hiyo yule anayetoa huduma inabidi tumsimamie, lakini pia level ya huduma lazima tutoe huduma ya kiwango kinachotakiwa. Ukiangalia jengo ni zuri na miundombinu yake ni mizuri, ni ya kisasa. Hivyo kama shirika la nyumba tumejipanga, tunaendelea kutoa huduma na kusimamia watu wa huduma. Tuna watu wa huduma wa usafi, watu wa huduma wa ulinzi, watu wa huduma wa servicing za majenereta na mifumo tofauti tofauti katika jengo. Kwa moja tunahakikisha tu tunasimamia vizuri, lakini pia tunaangalia level, service level ambayo tumekubaliana nao kuhakikisha kuwa jengo letu linaendelea kuwa katika hali bora muda wote.
Aha. Anaitwa Stanley Msofe, ndiye anayesimamia jengo hili la Morocco Square. Yeye ni afisa miliki kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Mtazamaji, na kufika hapa ndo tumefika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Mahali hapa niliposimama, hili ndilo jengo la nne kati ya yale matatu yaliyoko katika msingi mmoja Morocco Square, jengo kubwa la biashara. Na umeshuhudia huku ndiko ambako tumewaona wafanyabiashara. Unapomaliza tu hizi ngazi, ghorofa ya pili, wafanyabiashara wametanda mahali huku, lakini na wengine wako hapo chini ghorofa ya kwanza. Tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, ambacho leo tumeangazia utekelezaji wa mradi mkubwa uliowekezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Nazungumzia Morocco Square. Shukrani kwa wale wote ambao wameweza kushiriki katika kipindi hiki na kutueleza namna ambavyo wameanza kutoa biashara zao.
Wewe mtazamaji, karibu uweze kupata huduma hapa Morocco Square. NHC kama kawaida yake siku zote hufanya mambo makubwa kwa ajili yenu ninyi wa Tanzania. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Kwa niaba ya mwenzangu tulioshirikiana kuandaa kipindi cha leo, la ziada hatuna, panapo majaliwa juma lijalo. Asante na kwa heri.